Katika kipindi cha mwezi Machi mwaka 2021 hadi Septemba 2022, walimu 1952 walifunguliwa mashauri ya kinidhamu. Katika mashauri yaliyofunguliwa, mashauri 1362 sawa na asilimia 69.8 yalihusu utoro. Mashauri haya yalihusu utoro. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 50 ya makosa yanayofanywa na walimu ni utoro. Katika mashauri 1642 yaliyoamliwa, walimu 919 sawa na asilimia 56 ya adhabu zilizotolewa walifukuzwa kazi. Naomba hii hapa ieleweke vizuri kwa sababu nimekuwa nikiona vyombo vinaonesha kwamba walimu asilimia kadhaa wafukuzwa kazi au walimu asilimia kadhaa watoro. Sasa ni kati ya yale mashauri ya nidhamu yanayofunguliwa. Nimewaambia tu tuna walimu 266,000, lakini kwenye masuala ya makosa ya kinidhamu waliofunguliwa ni 1952. Kwa hiyo katika hao ndo asilimia hii 56 ya 1642 walipewa adhabu ya kufukuzwa kazi. Na mashauri mengine ili kufikia idadi niliyoisema kwa maana ya 310 yapo katika hatua mbalimbali za kuhitimishwa. Kwa hiyo hii asilimia iliyobaki ya walimu waliofanya makosa iliyobaki ni ya makosa mengine, imetolewa uamuzi wa mambo mengine. Kwa maana unakuta imetolewa uamuzi labda kushushwa cheo kupunguzwa mshahara asilimia 15, kupewa onyo. Lakini mashauri mengine yamefunguliwa baada ya kufanya uchunguzi, kamati ya nidhamu ilihitimisha kwa kuonesha kwamba walimu hawana hatia. Na hii inadhihirisha ni jinsi gani kamati za nidhamu zimekomaa baada ya kupewa mafunzo na zinatekeleza majukumu yake kwa haki kwa mujibu wa sheria. Ndugu wanahabari, sheria ya Tume ya Utumishi wa Walimu inatoa haki kwa walimu kukata rufaa pale ambapo mwalimu anakuwa hakubaliani na uamuzi uliotolewa na mamlaka yake ya nidhamu. Mwalimu asiporidhika na uamuzi wa mkuu wa shule, kama nilivyowaambia, mkuu wa shule ni mamlaka yake ya nidhamu kwa makosa mepesi, mwalimu anaweza kukata rufaa mamlaka ya nidhamu ngazi ya wilaya, anaweza kukata rufaa ili kupitia upya swala lake, na pale ambapo itaonekana kwamba taratibu hazikuzingatiwa, basi yule mwalimu anaweza kuachiwa huru, au kosa likithibitika, basi ile adhabu aliyopewa ataendelea kuitumikia. Lakini vivyo hivyo mamlaka ya nidhamu ngazi ya wilaya inapotoa uamuzi kwa mwalimu kuhusiana na kosa ambalo amelifanya baada ya kuthibitika, na mwalimu anapokea ule uamuzi lakini anakuwa hajaridhishwa na uamuzi uliotolewa, basi anayo haki ya kukata rufaa Tume ya Utumishi wa Walimu makao makuu. Na endapo tume itaamua mwalimu hakuridhika, basi ana haki pia ya kukata rufaa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo ndio ngazi ya mwisho kiutumishi kukata rufaa. Na naomba nisisitize jambo moja hapa kwa ajili ya walimu kulifahamu. Baada ya uamuzi kutolewa na mamlaka ya nidhamu, ile barua huwa inaandika una haki ya kukata rufaa kwa muda wa siku 45 kuanzia ulipopokea barua hii. Changamoto inayojitokeza, Walimu baada ya kupata uamuzi huo, anapokuwa hajaridhika, badala ya kukata rufaa kwenye mamlaka husika, anaanza kuhangaika kwenda hapa na pale kutafuta huruma au hisani, nashindwa niizungumzeje. Sasa mimi ni wasii na kuwasisitiza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo maelekezo hayo yakitolewa, ni wasisitize walimu wenzangu, tutumie haki yetu hiyo ya msingi kama itathibitika kwamba mimi uamuzi huu kwa kweli sijaridhishwa nao. Kwa hiyo utaratibu wa kukata rufaa ni huo. Msichelewe kukata rufaa, mkate rufaa ndani ya muda. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha Machi 2021 mpaka Septemba 2022, Tume ya Utumishi wa Walimu Makao Makuu ilitoa uamuzi wa jumla ya rufaa 253 zilizopinga uamuzi uliotolewa na mamlaka ya nidhamu kwa maana ya tume ngazi ya wilaya. Na katika rufaa hizo, rufaa 152 ziliamriwa sawa na asilimia 61.6 zilizokatwa na kuthibitisha adhabu iliyotolewa na mamlaka za nidhamu. Rufaa 53 sawa na asilimia 20.9 zilikubaliwa. Kwa maana ya rufaa ikikubaliwa, ina maana kosa linakuwa halikuthibitika. Kwa hiyo mwalimu anarudishwa kazini. Rufaa 48 sawa na asilimia 18 zilirejeshwa kwenye mamlaka ya nidhamu na kuanza upya. Aidha, katika kipindi hicho Tume ya Utumishi wa Walimu ilipokea nakala za rufaa 64 ambazo zilikatwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tume iliandaa mwenendo na vielelezo 56 na kuwasilisha kwenye mamlaka, na hizo zilizobaki zinaendelea kuchambuliwa hizo 8 ili ziweze kuwasilishwa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.